Jana ilikuwa ngoma nzito. Singida Fountain Gate hawakutaka kukubali jana.
Tunu kwenye mambo ya kiufundi kuna weakness hapo. Wachambuzi waje kutuambia, lakini kwa namna ninavyoona mimi kuna weakness ambayo ipo kwa ukubwa wa kikosi cha Simba, lakini pia na usajili bora ambao umefanya Singida Fountain Gate. Hapo kuna kitu. Kwa nini? Pre-season ni nje ya nchi. Na tumeambiwa kwamba jamani, nimeweka bilioni 3, sitaki kelele. Mzee kasa mimi sijaweka pesa. Umeelewa vizuri eh? Sasa tutakuja kuyatazama kiundani zaidi hapo baadaye na wachambuzi wetu, lakini naamini kuna kitu.
Alafu hivi simu huwa anashikiwa ndugu yetu, ndugu Mohamed, simu huwa anashikiwa na mtu au yeye mwenyewe ndo ana control?
Na mimi nakuwa nawaza hapo kwa sababu kuna mambo kama mawili. Wewe ndio kumzuia tiketi mtoto wa bosi.
Sio kumzuia tiketi, yani yale mambo ya kutweet tweet, unajua haya mambo haya watu waachie watu wengine bwana. Wewe bosi mkubwa una tweet kila kati, una tweet tu wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ni kiki au ni nini? Maana kuna siku Jemedari alisema
Mara usikute anataka watu waingie kwenye mfumo, sijui, lakini yani haijakaa vizuri. Anyways, yani sio leo tu, kwani ni mara ya kwanza shehe wangu?
ni kwamba umeshangazwa kwamba hii simu vipi anashika mtu au kuna mshikaji anashika?
Yani ameshazoea kufanya hivyo, kitu kidogo tu anakimbilia tu.
Kwani wewe upendi au unapenda? Wewe upendi au unapenda?
Wewe unapenda upendi? Mimi sipendi.
Upendi bosi ajiongeze?
Yani sipendi, sio kwamba sipendi, huyo ni kumwingilia mtu uhuru wake, lakini kwa kaliba yake yeye. Unajua bosi, unapozungumzia bosi ni bosi mkubwa Afrika ndugu yangu.
Okay. Kwa hiyo tegemea kuona kama jamani watakia mchezo mwema.
Mtu mzito, kigogo.
Kiego.
Alafu unakuwa una tweet kila wakati.
Sawa.
Alafu sasa mambo yenyewe unayo tweet.
Ndio. Kidogo inaita na mzee sasa da.
Mtihani. Wana Simba nawapenda, lakini ni nyimbo tiketi.
Sawa, tunakwenda mpaka pale 6 kamili.
Kutoa bilioni ngapi kwa ajili ya usajili si ni jukumu lako. Wewe si ndio umeikamata timu. Kwa hiyo inakuwaje sasa kama malalamiko?
Unajua nasema mtu akikuhitaji zaidi kama hujamhitaji, changamoto zake ndio hizi.
Sawa, karibu sana mwanamichezo, tutakwenda kuyatazama hayo yote kabisa kiundani hapa hapa kwenye Sports HQ ya EFM.
Nilifanya dudumizi nikiwa nyumbani, nikakwambieni kuhusu Jonesia kuchezesha mechi tatu ndani ya siku 5 katika miji tofauti. Alichezesha Dodoma, akachezesha Dar es Salaam, akaenda kuchezesha Mbeya.
Yeah. Mbeya.
Na alirudi akachezesha Simba na Yanga.
Kwa weledi.
Sawa, Simba wakashinda mabao mawili.
Mhm.
Lakini ilikuwa inamchosha kwa sababu pia inamchosha kwa sababu distance karibia kilomita 2000 na kitu. Hapumziki. Yaani siku ya pili anapotakiwa apumzike, anapotakiwa aelekezwe kulikuwa na makosa gani jana, yuko njiani, anasafiri kwenye basi, alafu anafika usiku, anafika sehemu, kesho kuna mechi, anachezesha.
Tena kwenye basi.
Jonesia juzi juzi ametoka kuchezesha michezo ya majeshi.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Uholanzi.
Mhm.
Muda wa kupumzika amekosa, wameenda kwenye Copa Test. Mazoezi sasa ya FIFA.
Mhm.
Kwa sababu ana beji ya FIFA na waamuzi wengine wa FIFA.
Ndio.
Yeye ni miongoni mwa waamuzi watatu waliofeli Copa Test ya FIFA. Ndio mwamuzi wetu bora wa msimu uliopita na ni mwamuzi wa FIFA.
Na kwenye test amefeli.
Tumeleta mitihani ya FIFA, amefeli.
Kafeli.
Tena anafeli sio mitihani ya wanaume, ya wanawake wenzie.
Eh.
Fitness test ya level ya wanawake na amefeli. You say that kwa sababu hana muda wa kupumzika, hana muda wa kufanya mazoezi.
Kwa hiyo alifanya akiwa amechoka.
Anaupata wapi muda?
Mwili
Siku tunasema tunaonekana kama vile tunaonea, tumpendi, atufanye nini, lakini kwa sababu na sisi pia tuna ufundi tunaujua, tunataka huyu mtu tupate ubora wake.
Ndio.
Sawa? Matokeo yake amekwenda kwenye Copa Test, yeye Sudilila pamoja na mwingine anaitwa Esa Adabet wamefeli.
Ndio.
Ikawa sasa pale yalo yalo, sasa tunafanyaje
Yalla yalla.
Yala yala.
na yule msimamizi ama sasa unajua huyu, unajua huyu,
Ambapo
Waje.
unajua huyu, unajua
ambapo.
Best kwetu hapa.
mwamuzi yule msimamizi kutoka Tunisia akasema utaratibu uko wazi, wiki 6 apumzike, afanye mazoezi, na ikitokea Copa Test kama hii ya FIFA nchi nyingine inaandaa, akafanya huko majaribio. Yaani akafanya testi huko, akifuzu sawa, akifeli maana yake msimu ujao hana beji na hawamconcede FIFA. You see that? Sasa si Jumanne tu tukafanya ya ligi kuu. Maana yake mwamuzi wa FIFA anapofeli kule kwenye FIFA inaharibu mpaka huko kwenye ligi
Mhm. Mhm.
Ya ina reflect na chini.
kuu.
Mm.
Sasa wale ndo wakina Kiando wale wakafanya ya kwao ile ya ndani ndani, sasa ile tuzike tuzike.
Ndo akapasua.
Wamefanya na Kiando ndo wamepasua ile. Sasa wale wenzetu waliofeli FIFA wakawachukua wakawafanyisha Jumatano kule Lindi tunaita chimumuna, yani kimya kimya.
Eh.
Sasa hamna ambaye anajua matokeo yametokaje.
Eh.
Sawa. Kwa hiyo kuna wakati sisi tukisema hata tunachukuliwaga kama vile hawa ni watu fulani hivi fulani,
Mna yenu nyinyi.
Haters.
lakini we mean it.
I say.
Hatumchukii mtu, tunafanya kwa sababu ya taifa letu. Na kwa mfano tunacheza michezo ile kule ya Tanga, ufunguzi wa ligi.
Si ndio?
Mm.
Na tunataka kuona maandalizi ya timu zote tatu.
Mm.
Maandalizi ya timu ya waamuzi ndo yale pale ya jana tuliyoyaona yale.
Mhm.
Na ligi ndo inaenda kuanza next week.
Mm.
Na hawa ndo waamuzi. Sasa kama yule anapewa mechi ya wanaume ya Simba na Singida ambao ni grade A, siku unaweza
Yale mashindano yalivyo sensitive, maana tulitegemea hata marefa wawe.
Hii haina maana kwamba kwa vile wao amefungwa ndio mnamuona kama hatoshi.
no bana, kiwango tu kiwanjani.
Hakuna hiyo.
Game ilimshinda. Mimi nimeangalia game jana.
You see that?
Game imemshinda.
Na nikwambie unaweza kukuta sasa mwamuzi kama yule anatiwa fainali ya Simba na Yanga.
Mm?
Ewa.
Watu wanaingia kiwanjani pale, kwa kwani panakuwa padogo.
Inakuwa tuzike tuzike.
Polisi soko chumbageni tu pale panakuwa fainali. Kwa tukisema mimi nataka kutoa rai kwa TFF, kamati ya waamuzi, wapange waamuzi kutokana na ubora na si vinginevyo. Tuachane na habari ya jinsia, huyu sio
Jinsia kwa
Mbeleko.
amefanya nini, tunaharibu wenyewe, tunaharibu.
kweli
Na hivi vitu sio mkifanya huko ndani vitabaki huko huko, watu watakuja kuvisema, vitamkuta Dudumizi, atakuja kumwaga kama hivi.
Basi mimi na
Mimi nimemfanyia sio hilo, sio kosa hilo, nimefanya evaluation ya mechi nzima, alafu ili uone kama ameperform au hajaperform.
Mm.
Kwangu mimi ni mwamuzi ambaye kama mimi ningekuwa kamisa nadhani asingechezesha.
Ndio.
ile mechi.
No, si kamisa anatoa ripoti baadaye. Yaani unaandika unapeleka huko na watu wa bodi wanasema bana kwa max hizi huyu hamna kitu.
Mhm. Ehe.
Umeshaelewa? Sasa ndio ingekuwa hivyo kwa sababu yani naamini kwamba aliboronga na kwa sababu pia
Alibananga.
aliharibu mchezo.
na pia kwa sababu gani unajua pia unajua bado mimi nasisitiza wanawake tunawataka wachezeshe mechi za wanaume.
Mm.
Mimi mmoja wapo nawataka.
Ndio.
Lakini wafanye Cooper test, mitihani ya wanaume na wafaulu. Ndio utaratibu inavyotaka.
Na uliwahi kuliongelea hapa nakumbuka.
Hapa wamefanya mitihani juzi, wamefanya mitihani ya wanawake. Pace ya mechi si hapo hapo si unakimbia.
Matokeo yameshatoka?
Sasa ukikimbia si watu wanakuona unafeli au unafaulu kukimbia tena mpaka tuende wapi?
Ehe.
Kuna mitihani miwili wanafanya, utafsiri wa sheria ambao unaandika na kuna ule mkubwa
Ehe. Ehe.
Practical sasa.
ambao ni fitness test, ni kiwanjani.
Kimbizana pale huku na huku.
Watu wako pale wanakusubiri hapa hapa, kimbia hapa pale. Kuna points unaenda, yani ukifeli unaonekana tu kwamba bana huyu hamna kitu.
No cavities.
Usielewa? Kwa hiyo wao wamefanya Jumanne kwa ajili ya ligi kuu.
Ehe.
Dada yule yani katika watu waliofaulu, lakini nataka niwakumbushe.
Mm.
Sawa? Huyu dada kuboronga sio mara yake ya kwanza. Alifungiwa, na tangu amefungiwa hii ndio mechi yake kubwa ya kimashindano. Imagine alifungiwa kwenye mechi ya Coast na Namungo na alifanya makosa, akatoa penalty ya ovyo. Sawa?
Ndio.
Ametoka huko kwenye kufungiwa almost msimu mzima. Anarudi unampa mechi kubwa kama ile.
Unapewa mechi kubwa kama hiyo.
Kwani makosa ya kiufundi aliyoyafanya pale yalikuwa ni yapi?
Mengi tu mama, achana na hiyo story.
Jana.
Tukipata muda hapo tutazungumzia hapa ilikuwaje, hapa ilikuwaje. Lakini kwa nini nimetaka kuunganisha mwamuzi bora wa msimu uliopita Jones Yarukia, si ndio?
Ehe. Ndio. Ndio.
Ni mwanamama naye.
Mm.
Na nilisema hapa waamuzi wanawake tunawahitaji, lakini wafanye Cooper test za waamuzi wanaume ili kuchezesha mechi za wanaume.
Tunawahitaji. Mhm.
Ndio utaratibu unavyotaka.
Yaani tuachane na swala la ujinsia, tuongelee uwezo.
Hapa tuzungumzie matakwa ya mtu. Hatuzungumzie, yani FIFA wanasema mwamuzi wa kike anapotaka kuchezesha mechi za wanaume inabidi afanye Cooper test za wanaume na afaulu kwenye viwango vya wanaume ndio achezeshe, kwa sababu mpira wa wanawake na wanaume level zake tofauti, speed tofauti.
Tofauti. Pesi kwanza.
Kwa wewe ili uendane na usitengeneze makosa, unatakiwa uende kwenye ile standard.
Hata pressure.
Sawa?
Ndio.
Sawa sawa.
Kumbukeni siku moja